بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441، katika darsa ya risala manahiju wa usulu ahli albid'i لشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma mapungufu na matatizo yaliyoko katika mifumo na misingi ya ahlul bid'ah. Jana tulimalizia na kutaja i'timaduhum ala at-ta'wil wat-ta'til fi sifati Allah ta'ala wa sa'ir al-aqida, kutegemea kwao at-ta'wil, na tukataja ta'wil inayokusudiwa hapa sarfu al-lafzi an dhahirihi al-murad ila ma'nan akhar marjuh, ni kule mtu kubadilisha maana ya lafzi kutoka katika dhahiri yake inayokusudiwa akaipeleka katika maana nyingine ambayo ni marjuh, wala sio iliyokusudiwa. Tukamalizia na kutaja kuwa at-taqil al-batil inda ahli al-ahwa marra bimarahil, ta'wil ya batil kwa watu wa bid'a imepitia marhala baada ya nyingine mpaka asri hii tunaoishi leo. Tukawacha katika yale yanayofungamana na hili tulilozungumzia jana, sehemu ambayo tutamalizia leo, kisha tuingie katika kile kinachofuata. Amthilatun ala ta'wili ahli albid'i wal ahwa'i lisifat, mifano ya ta'wil ya watu wa bid'a katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fi qawlihi ta'ala ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام قالوا ويبقى ثوابه أو هو بمعنى القبلة أو غير ذلك، وهذا خلاف ظاهر اللفظ الذي يثبت أن لله وجها يليق به عز وجل. وكتفسير أسو kuwa ni kubakia kwa thawabu, wayabqa wajhu, sema kubakia thawabu. Mmetoa wapi hiyo? Katika lugha gani uso maana yake ni thawabu? Lugha ipi? Lakini hivi ndivyo walivyofanya. Au wengine wakasema labda maana yake ni qibla, kwa kuwa watumia akili zao, hawatumii nasi ya Qur'an na Sunna, ikawa kila mmoja aja na lake, bali wacha kila mmoja, waweza kumpata mmoja katika wao katika kitabu kimoja, hapa akaeleza maana nyingine na kule mbele akasahau akaeleza maana nyingine. Na hili lipo sana tanaqub, kwa sababu hawakutegemea kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Na wengine wakafasiri kwa tafsiri nyinginezo, na hizi tafsiri zimekuwa nyingi kwa sababu ni za akili za watu. Na leo pia wewe ukiwa ni katika wao waweza kutunga yako, na hawakupingi wao wala hawakataa, sababu wakikupinga na wewe pia utamwambia na hii yako umeitoa wapi? So umetumia akili yako, akili yako kubwa kuliko yangu, umejuaje? Mimi naona hii yangu iko sawa. Kwa wakawa wafasiri tafsiri kama na hii ni kinyume na dhahiri ya lafdhi ambayo yathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uso unaolingana na yeye, haufanani na chochote katika viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo hata kwa akili pia yakubali, akili timamu yakubali kusema kuwa Allah ana uso unaolingana na utukufu wake, haukufanana na yoyote katika viumbe. Hebu fikiria wewe kwa mfano tu, walillahi almathalul a'la, sisi wanadamu, mtu akaambiwa mashaallah uso wako umefanana na uso wa nyani, nakubali? Si atatupa ngumi hapo? Ama akaambiwa mashaallah uso wako umekaa kama tumbiri vile, yukasirika. Kwa nini? Ajua hakufanya nini? Yeye akubali kwa hakufanana na mnyama ambaye ni kiumbe wa Allah, lakini amwambia mwenzake ambaye amethibitisha sifa ya Allah inaulingana na yeye kuwa wewe umefananisha. Umefananisha vipi sasa? Hajafananisha, bali ni hivyo ndivyo Allah alivyozungumza katika kitabu chake, na ndio dhahir ya lafdhi ilivyokuja. Kwa hivyo ahli sunna wakathibitisha hili, wakasema hili lalingana na Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, wala hafanani na yoyote. وفي قوله تعالى يد الله فوق أيديهم قالوا اليد بمعنى النعمة أو القوة. Wengine akasema yad maana yake ni neema au maana yake ni quwwa, nguvu. Unaona, wakafasiri kwa maana hiyo. Na tafsiri ya haya na rudud zake, miongoni mwa watu ambao wameweka vizuri kabisa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Al-Fadh Al-Qawaid Al-Muthla. Hichi kitabu kimezungumza kwa uzuri kabisa hili jambo. Kwa maulama wengi wameeleza, lakini kwa haraka talib ilm akipitia Al-Qawaid Al-Muthla ni sahali kwake. Hata pia ukirejea katika Sharh Lum'at al-I'tiqad Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, pale katika utangulizi akatanguliza qawaid katika al-asma wa sifat, utapata faida nyingi sana katika kuwarudi ahlul bid'ah wal ahwa katika mambo haya. وفي قوله تعالى الرحمن على العرش استوى قالوا أي استولى على العرش، أمتوالى juu ya arshi peke yake, na mbingu hakuzitawala na ardhi hakuitawala. Yani maufunga ufalme wa Allah kwa arshi yake peke yake, si maana yake. Au bimaana al-iqbal ala khalq al-arshi wa ghayrihi, au maana yake ni kuelekea katika kuumba arshi, na tafsiri nyinginezo walizozitoa. Wa dhahiru al-lafdhi ma'nahu ista'la wastaqarra, amelingana juu ya arshi yake kama inavyolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja. وفي قوله تعالى وجاء ربك والملك صفا صفا قالوا أي جاء أمره أو جاءت رحمته، imekuja amri yake au nikuja kwa rehma zake, sio yeye, yeye haji. Hivi ndivyo walivyofasiri wao. Kwa ushahidi gani? Hamna, basi ni akili zao wakazitumia, wakaweka misingi kwa akili zao, kisha wakalazimisha nusus za Qur'an na Sunna zifuate misingi waliyoweka wao. Kadhalika awwalu nuzul ar-rabbi wa ridahu wa kalamahu wa dhahikahu wa ru'yat al-mu'minina lahu wa baqiyat as-sifat. Kadhalika wakafanya ta'wil katika nuzul ar-rabb, kushuka kwa Allah katika mbingu ya kwanza, sema si Allah anayeshuka ni malaika wake. Kisha malaika wasema man yad'uni faastajiba lahu. Ya jamaa, yawezekana vipi? Man yasaluni fa'utiyahu, nani aniomba nimpe? Ni Allah ndiye anayezungumza haya. Ikiwa ni malaika mtakuwa mtuingiza katika shirki wal iyadhu billah, kwa malaika ndo tumuombe sisi. Si kweli, sio kweli. Alafu wakitaka kuthibitisha hili jambo basi watatumia misingi ambayo wameitunga wao, ndio ihukumu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuridhia kwa Allah, kadhalika kuzungumza, kadhalika sifa ya dhahik, kicheko.
Na waumini kumuona Allah, na zilizobakia katika sifa nyingi sana wamezifanyia ta'wili. Kwa hii ni mifano ya ta'wil walizofanya ahlul bid'ah katika nusus zinazoeleza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-khalali fi manhaj at-talaqi 'inda ahli al-ahwa, pia katika upungufu mkubwa ulioko katika mfumo wa mapokezi ya dini kwa ahlul ahwa wal bid'ah, al-i'timadu 'ala al-kadhibi wal-wad'i wa ma la asla lahu fi ad-din, kutegemea uongo na ahadith zilizotungwa maudhua na yale yasiyokuwa na msingi wowote katika dini. Wala ya'tamiduna 'ala al-isnad, wala hawategemei isnad, silsila ya wale wapokezi wa hadithi. Walidhalika yakthuru istidlaluhum bilmawdhu'at walmakdhubat walathar ad-dha'ifa, kwa sababu hiyo utaona mara nyingi watoa dalili kwa ahadith mawdhu'a za uongo, athari dhaifa, ahadith ambazo hazikuthubutu kwa Mtume sallam, ndio wanazotoa kuwa ni dalili ya mambo yao wanaoyataka kuyaweka katika mifumo yao. Na wallahi haya maneno ni ya kweli 100%. Hawa jamaa ni waongo kweli kweli. Yani lile jambo lao kwa sababu halina dalili katika Qur'an wala halina dalili katika sunna ya Mtume sallam, kilichobaki sasa ni kutunga, kisha akishatunga aweke, achomeke, akiuliza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kumbe hakuna hadithi hiyo. Hadithi hiyo pengine wanaoviona wamehukumu kuwa ni maudhu', lakini yeye ataigandamiza kuwa ni lazima imethubutu hii, ili mradi iwe. Na mfano wa hili liko sana kwa mashia na masufi, watu wa tariqa, dajjalin kadhabin. Hawa sufi akikupa hadithi kama hujui mwanzo simama kidogo. Mshia akikutajia hadithi mwanzo hakikisha mwanzo. Imana msufi ni muongo mpaka ithibitike kuwa ni mkweli. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwa hiyo sufi yoyote akikwambia hili tunalolifanya lili tuna dalili na wewe wajua ni bid'a, akakutajia hadithi, jua fika mwanzo kwa huyu bwana akuchanganya wewe. Kwa kabla ya kukubali mwanzo ifanyie utafiti, na yuwaweza kutajia vitabu 10 pale na hakuna hata katika kitabu kimoja. Tena kama mchezo, iko kwenye Muwatta ajuazi wewe huna, iko kwenye Sahih Ibn Khuzaimah hii hauna wewe wajua, na pia katika Musannaf ya Abdurrazzaq ajua hamna hapa, hamna vitabu labda huna. Na pia iko hiyo katika Musannaf Ibn Abi Shayba akutajia vitabu. Sasa wewe ukija pale wasikiliza, du, hii hadithi iko kwenye vitabu vyote huku, ama hii athari iko kwenye vitabu vyote hivi, mimi labda ndio sijui, lakini haiwezekani kuwa ikuthubutu. Masakini na wale awamu wanaowasikiliza waona ni wa kweli, kumbe jamaa hutunga tu. Na yule mmoja akazungumza hadith maudhua, kisha akasema rawahu man, akaangalia hivi rawahu Muslim, akambandika nao Muslim, mamuongo. Rawa tena uliza rawahu man, rawahu Muslim, akabandikwa nao Muslim. Na hivi ndivyo walivyo. Na wewe ukiwa hujui maskini uko chini yao, basi utabandikiwa hadithi, we hii mpokeo na huyu, hii mpokeo na huyu, na kumbe ni muongo, muongo kabisa. Hili jambo liko sana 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 kwa ahlul bid'ah. Walioshika bendera mashia na wanafunzi wao masufi na wengineo katika ahlul bid'ah. Wahum fil waqti nafsihi yarudduna ma yukhalifu ahwaahum min an-nusus as-sahiha. Na kushangaza, katika wakati huo huo ni wenye kuzikataa kila nusus zilizokuja ambazo zapinga matamanio ya nafsi zao, hata zikiwa zile nusus ni sahihi, maneno ya Mtume salama ya wazi, Lakini unasema haikuthubutu hiyo hadithi. Kwa nini? Kwa sababu ya khalifu yale waliokuwa nayo. Au wataweza ikiwa wameshindwa kabisa, basi watatafsiri wanavyotaka wao. Kwa mfano, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, sema la, hii kullu iliyokuja hapa mawahabi hawaielewi. Sema hivyo, hawaielewi hii kullu iliyokuja hapa si kila kitu, kuna vitu ambavyo vyatoka hapa. He wallah, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, sio yote. Wa kulla bid'atin dalala, wakasema la, kuna bid'a ambazo si upotofu. Mimi sijaziona zile bid'a ambazo ni uongofu, labda wazijua wao zile bid'a ambazo ni uongofu, lakini sisi tuambiwa na Mtume wetu sallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, wakasema la. Sasa nawaambia kuweni na insaf. Yoyote anayesikia maneno haya katika watu wa bid'a ajibu hili la tatu sasa, wa kulla dalalatin fi nar, hatuonyesheni upotofu wa peponi. Si ni kullu ile ile tu, kullu hii ndio inshuka hivyo, sio? Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Sisi tunataka ile dalala ambayo ni fil janna, tunataka kuijua ni ipi, ikiwa haikukusanya kila upotofu hapa. Na wallahi hakuna mzushi yote aweza kujibu hili swali yoyote, na kama wao wasema waweza kujibu hili, miaka nenda miaka rudi, ili swali tuliuliza, hakuna hata siku moja mmoja ametoka akajibu atuonyeshe upotofu ambao ukiufuata utaingia peponi. Mmoja tu, sababu hii kullu haikukusanya vyote. Tayeb, kwa hivyo chungeni watu wa bid'a. Watu wa bid'a watumia athar ambazo hazikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawana haya kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ni hili tu. Sasa ukija katika kuwasingizia wanavyuoni, ndio hapo bah la sahila lahu. Ibn Taymiyyah anasema hivi, urongo juu. Ibn Taymiyyah anasema, wewe waweza kuambiwa Ibn Taymiyyah amesema mambo kufru, ukashtuka ukapasuka na kumbe uongo. Ibn Baz bwana anasema, kuna mmoja ndiona nakala waieneza. Ibn Baz asema nashukuru nimeishi miaka 40 Madina, sijazuru kaburi la Mtume hata siku moja. Ibn Baz asema hivi, nyi hamna haya. Ibn Baz anaishi sasa, tutoleeni audio gani anasema hivyo, kitabu gani chake ameandika anasema hivyo? Hayapo, nyi ndo mnakataa tu. Thibitisha. Nyi mwashindwa na wanahabari. Wanahabari pia wakisema rais alikuwa mahali fulani, waonyesha sasa huyo yule pale alikuwa mahali fulani, si ndio? Wanahabari wawashinda watu wa bid'a, watu wana ushahidi, na pamoja na kwa wengine ni waongo hao, lakini hawa wamewashinda kwa uongo. Wallahu almusta'an. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, وهذا في البدع الكبار مثل الرافضة والجهمية. Katika bid'a kubwa hili jambo lipo kama vile Rafidha na Jahmiya. Fa inna alladhi wada'a ar-rafdha kana zindiqan, yule aliyeanzisha madhehebu ya kishia ya kirafidha alikuwa zandiki, munafiq i'tiqadi. Ibtadaa ta'ammud al-kadhib, alianzisha kukusudia haswa kusema uongo, as-sarih, uongo wa wazi kabisa, alladhi ya'lamu annahu kadhib, uongo ambao yeye wajua kuwa ni uongo na iwataja na ni muongo. Nyi hamkuona kuna clip ya enezwa yule Nasr Iblis, yule mkubwa wa Hizbu Shaitan wa Rafidha wa Lebanon, asema yule Qasim Suleimani al-Halik, hadha alladhi ahlakahu Allah, asema malakul maut kabla hajakwenda kwake alinipitia mimi mwanzo, akaniambia mimi nenda kuchukua roho ya Qasim Suleimani. Na hii wazungumza kwenye channel yao ya habari, sijui mafahamu, si ati asingizia, wazungumza hivi hivi. Nakwambia sasa malakul maut akaniambia una khiari, sijui mfanye hivi ama mfanye vile. Salala jamaa, yani Rafidha wamefika kilele katika uongo.
Hili jambo ni mtu yuko katika asri hii na yuwasema maneno kama haya, asri ambao watu wana akili zao, wamesoma wanavyodai wao dunia na nini, teknoloji imesonga mbali sana, asema maneno kama haya. Kwa hiyo wajua kama ni waongo na wasema uongo. Wakadhalika aljahmiyatu laysa ma'ahum ala nafyi as-sifati wa 'uluwi Allahi 'ala al-'arshi wa nahwi dhalika nassun aslan wala ayatun wala hadithun wala atharun 'an as-sahaba. Kadhalika aljahmiyya hawana katika kukanusha sifa za Allah na kuwa Allah yuko juu ya arshi yake na mfano wake katika sifa za Allah, hawana nas aslan wala aya wala hadith wala athar kutoka kwa masahaba. Hawana chochote cha kutegemea katika dalili. Kilichobakia nifanye nini? Niseme uongo, nizue uongo. Lakini shida iko kwa hawa awam masakin ambao hata wakithibitishiwa kwa yule mtu amesema uongo bado wameng'ang'ana naye tu. Hata ukawathibitishia kwa huyu bwana mrongo asema uongo, bado wameng'ang'ana naye tu, bora afuate tu. Usiwe mjinga namna hiyo Muislamu. Muislamu hawi namna hiyo jahil. Muislamu afahamu mambo, akishawekewa mambo wazi aichukua haki na kuifuata. Lakini mtu asikufanye wewe kuwa ni mtu duni, huelewi, yani wewe kazi yako kupelekwa na wamuona wazi katika hili unsema uongo. Ushamuona siku moja tumzusha amesema uongo, kisha akasimama mbele za watu akasema mimi nimesema uongo na wadanganya, ile hadithi si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona hiyo? Hamna kitu kama hicho, bali wakusudia kusema uongo. Ningesonga hapa, naona wakati umesonga. Allahu musta'an. I'timaduhum ala taqrir al-aqidati ala usulihim al-fasida, kutegemea kwao katika kubainisha aqida kwa misingi yao mibovu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama fi al-fatawa, wa tariqu ahli al-bid'a ahli ad-dalal wal-bid'a أنهم يجعلون الألفاظ التي أحدثوها ومعانيها هي الأصل، ويجعلون ما قاله الله ورسوله تبعا لهم فيردونها بالتأويل والتحريف إلى معانيهم. Asema njia watu wapotofu na wabida ni kuwa wao hujaalia lafdhi ambazo wamezizua wao na maana yake ndiyo msingi, na maneno aliyosema Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni yenye kufuata misingi yao. Kwa hivyo wakataa na kukanusha adilla za Qur'ani na Sunna kwa ta'wil na kwa kuharibu maana yake, wazipeleke katika maana wanaotaka wao. وقال أيضا في منهاج السنة وأهل البدع سلكوا طريقا آخر ابتدعوها واعتمدوا عليها ولا يذكرون الحديث بل ولا القرآن في أصولهم إلا للاعتضاد لا للاعتماد. شيخ الإسلام أسمى watu wa bid'a wamefuata njia yao nyingine walioizua wao na kuitegemea, hawataji katika misingi walioizua hadithi wala hata aya katika Qur'ani katika misingi yao, isipokuwa katika hali ya kutilia nguvu ile kauli ambayo wao washaiweka tayari, wasema na kuna aya yatia nguvu hapa, sio kuwa aitegemea, la, ashajenga tayari yeye kile alichokijenga. Kwa hivyo kilichobakia nini? Ni kutumia hii aya kama te. Na mara nyingi utalipata kwa watu wa bid'a, mwanzo watupa risasi kisha ndo waweka kipimo. Kiingereza wasema they shoot then they aim. Mwanzo wapiga, ashapiga, kisha atia mpimo ule mnyama, wewe huyu ashakwenda, ndio ushamkosa. Hivi ndivyo wanavyofanya ahlul bid'ah. Mwanzo watoa misingi yao, kisha wakipata aya ama hadithi, tuseme kwa mfano yatilia nguvu kidogo, hii hapa tuilete, lakini aslan washatunga wao wenyewe. Allahu almusta'an. ومن الخلل في منهج التلقي عندهم وضع الدليل في غير ما يدل عليه. Na hili pia lipo sana katika mfumo wao, huweka dalili mahali ambapo sio pake.
Si mahali pake. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhu fi al-Khawarij, Ibn Umar radhiyallahu anhu akiwazungumzia Khawarij intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffar faja'aluha 'ala al-mu'minin wakaffaru al-mu'minin. Khawarij wamewakufurisha Waislamu kwa kuchukua adilla ambazo zimeshuka kwa ajili ya kuzungumzia kufar wakaziweka kwa waumini, wakawakufurisha. Khawarij wakafanya hivyo. Sasa hebu tuje kwa hawa watu wa bid'a. Wa hadha manhaju kathiri min ahli al-ahwa'i wal bid'a, ndio mfumo wa wengi katika watu wa bid'a. Aambiwa mmoja wao, hizi ziara za kutufu kwenye makaburi na kuomba maiti, jamaa waulizana kuna dalili gani? Mmoja Azhar yasema ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Hii hadithi iko wapi na hivi vitendo vinavyofanywa viko wapi? Hebu kikweli, yani hii hadithi Mtume sana ala fazuruha, nendeni mkazuru makaburi, fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Si hapa hapa tosha tuelekeza Mtume sana kuwa malengo nini? Ni kuikumbuka akhira. Nyinyi mwenda pale kuwaomba maiti, waambiwa hili tendo mnalofanya ovu hili lina dalili gani? Atoa dalili hawapi na wapi? Ni kama mtu aulizwa hivi kuna dalili kuwa wakati katika swala ni sharti, yani kuingia wakati wa ile swala ni sharti ili kukubaliwa ile swala? Asema hatoa dalili. Yasalunaka anil mahid. Wewe wazungumzia aya haizungumzii hilo. Ukitaka aya zungumza inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hii ndio yazungumzia hayo ulioulizwa. Sasa mara nyingi utaona ahlul bid'ah wafanya hivi. Aambiwa kuwa maulidi bid'a, atoa dalili huwa al-yawm alladhi wulidtu fi, ya kufunga Jumatatu. Wapi Jumatatu kufunga na wapi masherehe yenu ya maulidi ya bid'a? Hii hadithi fungeni Jumatatu, kila Jumatatu fungeni kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mengi na mengi wanaoyafanya watu wa bid'a, ukiwaangalia dalili wanazozitumia ziko wapi na wao wako wapi, na zile dalili ambazo ziko wazi wakazikwepa. Na mifano kama hii iko mingi mingi sana, bali naweza kusema kuwa kila bid'a wanaoizusha watu wa bid'a, ile dalili wanaotumia ikiwa ni sahihi, si mahali pake, si mahali pake pale. Sema washerehekea mazazi ya Mtume sallam kwa dalili gani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya sallu alayhi wa sallimu taslima. Si aya iko hii aya ndio maana yake. Mbona hakuelewa hivyo Mtume Muhammad sallam na masahaba wake hawakuelewa hivyo? Zikapita karne zilizopita wote wale hawakuelewa, ahlul hadithi wote wale walioandika vitabu ummahati za hadithi wote hawakuyaona mambo hawa wote katika maulama wetu wote wasijue maana yake ni hiyo. Nyinyi leo ndio muelewa maana yake ni hiyo. Kwa hivyo watumia dalili mahali ambapo sio pake, na hivi ndivyo walivyo ahlul bid'i wal ahwa. Nachunguza we hilo utaliona. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. نسأل الله أن يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟